Tunashauri hawa watu lakini hawasikii. Lakini sasa wanapopata matatizo ni hapo sasa wanatutafuta na kuwa na haja na sisi. Unajua, unaweza kumshauri mtu kuwa huyo mtu ambaye unatembea naye ama huyo mtu ambaye umejitia naye si mtu mzuri kwako, lakini akashindwa kukuelewa. Lakini sasa baada ya muda ama siku nyingi kukaa na ule mtu, anapomtendea mabaya uwaga sasa anatafuta sasa nia ya kusema kwamba aje kukuambia kwamba wameshamtendea mabaya, ijapo tangu zamani ulimwambia kwamba kuwa hange na huyo mtu, huyo mtu si mzuri kwako. Lakini sasa kwa kuwa ana kichwa kigumu na hana uaminifu na kutegemea, yanapomtokea ndipo hapo sasa anakuwa na haja yako ya kuomba ushauri na anakuwa na haja yako ya kusema kwamba anaweza kukuelezea mabaya yote waliyomtendea. Kwa hiyo shauri ni nzuri, ila sometime shauri inaleta uadui. Kwa hiyo kuwa hange, unaweza kuambia kwamba huyu mtu ni mbaya, kuwa hange na huyo mtu, yafanyie kazi. Je, kweli huyo mtu ni mbaya? Na kama ni mbaya, hajakutendea mabaya, kuwa na limit naye au kuwa makini naye, ili kesho asikufanyie mabaya kama aliyowafanyia watu wengine. Kwa hiyo kuwa makini katika maisha yako, hatutaki lawama, sababu tumeshawaambia kuwa hange na mtu kama na huyo, lakini ukapuuzia. Ujinga ni ujinga wako wewe mwenyewe.